Ambavyo Mungu anamtukuza mtu, kwanza anampa neno lenye matokeo. Hebu sema neno lenye matokeo. Mwambie jirani yako, pokea neno lenye matokeo. Pigia Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie.
Una uhakika?
Jamani, Bwana asifiwe. Neno lenye matokeo ni lipi? Unapewa mamlaka ya kulitamkia jambo fulani.
Hatuwaoni mzee wa kanisa Mama Msoko wamefiwa kule Kiwira. Kiwira ya wamemtokela. Waliniaga asubuhi, wamekwenda huko na mume wake.
Neno lenye matokeo ni hili: panapokuwa na jambo linakusumbua, aidha ni magonjwa, aidha ni maadui, aidha ni wachawi, haleluya, aidha ni kesi mahakamani ambazo hazina maana, hazijulikani zimetoka wapi. Lazima uwe na neno lenye matokeo. Yaani unaposema katika jina la Yesu hili silitaki, ninataka liondoke, lazima liondoke. Haleluya. Unasema katika jina la Yesu hii hali sitaki, lazima iondoke. Unasema katika jina la Yesu huyu mchawi ninahitaji Bwana amshughulikie, kufa na afe yeye, katika jina la Yesu ali hai. Lile unalolitamka hakikisha linatokea. Hiyo ndio mamlaka ya neno lenye matokeo. Haleluya! Ninakuombea, pokea neno lenye matokeo. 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 Unapenda niseme?
Tikisa jirani yako, mwambie habari ya saizi. Mwambie kuna vitu inatakiwa vitamkie na vitoke. Mwambie mlokole inatakiwa jina lako litukuzwe. Mwambie inatakiwa kuna magonjwa yachomoke. Kuna laana za umaskini ziondoke. Kuna tabia zimezoeleka kwako zifutike.
Amen. Bwana amenituma Mbeya nikuombee. Katika jina la Yesu pokea baraka ya kimungu. Pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Neno lenye matokeo. Hebu sema neno lenye matokeo. Na mchana wa leo tutakuwa tunatamka neno lenye matokeo. Glory. Mchana wa leo tutakuwa tunatamka neno lenye matokeo. Haleluya. Mwambie jirani yako, kama ulikuja mgonjwa unatoka umepona. Ongea naye, mwambie kama ulikuja mgonjwa mashuleni unatoka umepona. Mwambie kama ulikuja una haja yoyote, kuna jambo linakunyima raha hivi, kuna jambo linakunyima usingizi, unashindwa kulala, kuna watu wamekuzingira hawana mema na wewe, wanakutazama kwa jicho baya. Mwambie kupitia ibada hii mchana wa leo, Bwana anakwenda kutokea mambo makubwa. Bwana anakwenda kukutendea katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie kupitia ibada ya Jumapili ya leo, neno lenye matokeo linakwenda kutembea kwako. Tikisa mkono, sema ye, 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 ye. Piga kelele, sema fire.
Ninaona watu wanapokea neno lenye matokeo.
Hii ndiyo kanuni ya Mungu anavyoweza akamtukuza mtu.
Mlokole haitakiwi uishi maisha ya huruma. Mlokole natakiwe mbabe. Lazima maadui zako wamuone Mungu wako.
Unapenda niseme? Ninataka matokeo mazuri. Sema nakataa matokeo ya magonjwa. Ninataka matokeo ya afya. Sema nakataa matokeo ya kudharauliwa. Ninakataa matokeo ya kuonewa. Ninakataa matokeo ya kuteswa. Sema ninataka matokeo mazuri.
Jirani yako, hata kama ni rafiki yako, ili mradi amesimama vibaya na wewe, lazima Mungu amshughulikie. Lazima Mungu amshughulikie. Jamani, wapiga basi piga. Yoeli, lazima washughulikiwe. Yaani hata kama mtu amekupeleka mahakamani pasipo hatia yoyote, anakuundia madewa, lazima utembee na neno lenye matokeo. Hata kama yeye amehonga, wewe hujahonga, hongo yake haitafanya kazi, maana unasimama kwenye haki. Glory Master Jesus. Mpigie Bwana makofi mengi. Fungua kitabu chako cha Yoshua, Uamuzi.